That's how we do it, man. My boy Bill Sepenga yuko kwenye Friday Night Live tonight. Vipi mwanangu, you looking good, man. Upendeza.
Thank you man.
Muona bana eh?
Mzangu vipi bwana?
Vipi mwanangu, I say you looking good, yo.
Ah, shukria, shukria, shukria mwanangu vipi bwana?
Kama kawaida yako.
Bwana 2017 najikata tu bwana vipi bwana?
Ah.
Sijapiga hela, acha nipige hata makelele tu. Umeona bwana mzee wangu. Bwana shwari lakini
Kama hujapiga hela basi piga kelele.
unapiga makelele ya kutosha tu bwana.
Mambo gani bana ese?
Hujatoboa toboa masikio.
Eh bana.
Bwana weekend fulani ndio inaanza hapa FNL nini, afu leo kuna kimvua baada ya kishoo nini kufanya vitu vingi sana.
Ndio mwanangu. Ehe.
Umeona bwana.
Yeah.
Tuanze na Q Chief kidogo bwana.
Q Chief Q Chola.
Chichi.
Abubakar Katwila, best male vocalist Tanzania nzima.
Of all time.
We? Yeah, of all time huyo.
Hatari sana. Bwana katikati kwa uje ile na QS sijui ilikuwa ishafika mbali ile, wakaja wazazi si wa Q Chief na bwana mwachie kijana wetu.
Yeah. Eh.
Uje Chief kwa anakuchukua record label.
Eh.
Ah, lugha imekuja na maji bwana washikaji zangu. Umeona bwana, ilikuwa anataka kumchukua ile. Umeona bwana.
Mm.
Sema sasa hivi kwa anataka kumchukua.
Mm.
Asa alichofeli jua aliandika mkataba wa maisha ule, yani kwamba mtu kwamba uko chini ya mtu maisha.
Ndio eh.
Hadi ile rekodi moja iko Sinza pale ilitaka kumchukua lakini ikashindikana, tajiri anataka milioni 200, labda ndio avunje mkataba.
Ah. Ah.
Chief naye anataka Hari, anataka Ndinga. Poa imeenda, mambo yote akashindikana. Chief naona akawa na yule QS wapo wote tena, anafanya mambo yake tu, anatubu kitani.
Mm.
Unaona Tegeta kwa tajiri alikopangiwa yeye na Mbidogi akaondoka. Sasa juzi kati na kula kula nyoka nini na wakuta na QS.
Wamekaa wanazijenga.
Bata nini inaendelea ni Kinyamwezi.
Ehe. Mm.
Hadi kuna sehemu moja nilipita ana show yake moja hivi, kuna tangazo nasikia bwana si sponsored QS Muonda kwa au mambo yashakuwa barida sasa hivi.
Eh. Barida. Bana, the truth is anachokiongea Bill Sepenga kina ukweli kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nazungumza na QS, nilipata nafasi kuzungumza naye kwenye simu nikiwa niko na Q Chief, na kuna baadhi ya mambo ambayo yameshajengwa. Mwana bana ameshawekewa nini misingi na issues zingine kama hizo ni kupanda tu. Kwa hiyo anytime unaweza kusikia jambo jipya kuhusiana na Q Chief na QS, au sio?
Bwana nategemea. Sasa sijui tajiri atatoa hiyo hali na nyumba alikuwa anataka.
Maana QS naye almasi yule mwana bana mchangani, unachukua tu unafuta kidogo, mambo yanaendelea.
Hivyo hivyo.
Ehe.
Bwana sisi tunadondoka story nyingine bwana. Jana ilikuwa birthday moja kubwa sana mjini hapa.
Ah! Bwana bana jana kwa birthday ya Wolper mwanangu, na unaambiwa Bill Sepenga nilikuwa napata story zake mimi niko kwenye mishe zangu, kuna napigiwa simu Sam nasema nini jamani saizi mwanao Bill Sepenga anataka kumpiku Brown huku.
Hivyo hivyo. Kijana wako.
Amekaa karibu sana na Wolper. Wameondoka wote.
No, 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 no.
Nikasema mwanangu umeenda kumgusa Wolper na kati juzi tu amesema kwamba huku chini ni padogo.
La, siwezi. Bwana, hatari.
Nikajisikia vibaya sana.
Sasa mimi ila tukotoka kwa tulihamia after party, kuna sehemu nyingine balaa ilienda twende kwenye birthday yenyewe.
Mm. Okay, birthday yenyewe.
Sasa kwani hakuwa na mpenzi naye?
Nimesikia Wolper bwana Brown hakuwepo jana.
Mimi imenistua sana mzee wangu. Unaona?
Ndio kitu ambacho kilikufanya uwe karibu na Wolper.
Nimempa tagi kidogo, sijui asepawise nini, media zote zimejaa nini.
Ndio.
Mama picha zipendeze kidogo.
Ni kweli uliondoka naye?
No, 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 siwezi bwana, yule Mnyamwezi yule sister tu. Kwa hiyo nimeng'ang'ana nini bwana.
Kwani angekupa nafasi ya kuondoka naye ungekataa?
Hebu angalia kwanza kidogo hapo ninavyong'ang'ana naye bwana kidogo.
Haya, poa.
Hiyo wewe. Wakala hizi kazi kazini hiyo.
Ya Bill Sepenga alikuwa pale kama boyfriend bana. Ah, mambo gani?
Namuelekeza mtu kidogo hapo bwana, namuelekeza. Kwa mama nani anaangalia sana atoke huko.
Ah, paka mguu unaweka Bill bana, Bill Sepenga bana.
Umeona bwana? Natamba mzee wangu.
Kwa picha nyingi sana umetokea wewe.
Bwana kote dunia nzima. Sasa umeona bwana? Ile pap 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 nini umeona? Alikuwa na boyfriend sister yetu.
Yes, kama ambavyo ulikuwa unaona kwenye video kwamba Bill Sepenga alikuwa amesimamia keki nini, anahakikisha inakatwa vizuri na issue zingine kama hizo.
Mambo.
Amekanusha stories za kuondoka na Wolper.
Siwezi.
Mm.
Umeona sasa alikuwa, lakini watu walipendeza pendeza nini, unajua zile watu walipendeza pendeza.
Okay, ndio.
Walozingatia dress code walizingatia, walokuja tu kama mzee wangu Lei bila kuzingatia dress code walikuja.
Yeah. Ray. Ray alikujaje? Kavaa nini?
Alivaa full jeans moja ya kaki, kakangu JB alivaa pensi nyeupe, Steve Nyerere tajiri naye na kofia lake na kipensi bwana.
Full jeans.
Country boy MG ndio hivyo tena lakini poa bwana, tumeenjoy.
Okay. Okay.
Umeona bwana, tumeenjoy sio mbaya.
True that.
Umeona bwana. Bwana sema tunavyoendelea na story tuma message kwenye Facebook nini, umeona bwana.
True that. Dondoka comment yako right now kuhusiana na story yote ambayo unaisikia kutoka kwenye show muda huu.
Bwana. Hivyo hivyo hata kwenye Instagram yangu pia Bill Sepenga, sema lolote, umeona bwana.
Yeah. True that.
Au vipi bwana? Bwana unajua kuna mtu anataka milioni 10 mahari.
Jamani, milioni 10 mahari, mbona mimi sikuona issue jamani? Milioni 10 sio hela nyingi kiasi hicho kwamba kumtolea mahari, inategemea na mtu gani unamfanyia hivyo na wazazi wake wanataka nini.
Issue bwana. Issue. Hapana. Hapana.
Milioni 10 bado sio hela nyingi za kushtua kutoka kutoa kwenye mahari.
Milioni 10 kwa ndoa zenyewe za siku hizi hizi watu wanaoana wanaachana hivi.
Watu wanavyochanga sasa hivi.
Sasa watu wanapoachana achana wenyewe wanatoa, hauwezi kutoa milioni 10 mali milioni 1, 2, 3, 4.
Sanchi anataka milioni 10.
Milioni 10 sasa, lakini unajua kakangu Malcolm ananiambia kwa blessed kuna habari zinakufuata tu. Nikaona kuna mchizi mmoja tu wa kawaida kabisa ambaye milioni 10 sidhani kama anaweza ku
Na kwanza ukiangalia miguu yake sidhani kama ina milioni 10.
haiwezi kwa kweli. Hapo hapo kama ujue hiyo kama hoteli hiyo ujue.
Guest fulani hivi, but anyway,
Maana yeye ndo naona kama mchizi kama ile anajibaiba na sister du.
Kumbe yuko Bongo huyu, mimi nasikiaga aishi Bongo kabisa.
Anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka. So unajua kuna zile kusafiri, kuna picha anazitunza.
Ukisafiri kuna picha unatunza.
Unapiga ukiwa hapo unazipostia hapa.
Kwa unaweza kuwa unaposti mwaka mzima upo kwenye treni, kwenye ndege, kwenye hoteli.
Kumbe upo huko tu Mwananyamala anapigwa na joto.
Sisi tunajua haupo Bongo. Basi mimi najua aishi Bongo kwa sababu picha zake nyingi zinaonekana yuko Unyamwezini.
Anaishi Bongo. Hapana. Bongo hapa tupo wote tu tunasaga na lumba, tunaisoma namba. Umeona bwana? Tunaye.
Tunaishi naye. Okay.
Bwana pass to D9 bwana. Team Mickey's au vipi bwana?
Yeah, man.
Frank Mark nani? Umeona bwana, watu wabaya wote. Najua baada hapa kuna simu itaita. Tunadondoka sasa na bwana, ujue Jack Pentzel na mshikaji ile DBB mapenzi yao yaliachana nini, DBB naye akawa
Jackie Pentzel, sijui kitu gani kilitokea. Unajua kuna wakati alikuwa maarufu sana yule dada.
sasa hivi kama kiki imepungua.
Yeah, I don't know mishe gani anafanya siku hizi ambazo labda hatumii sana jina lake kama ambavyo ilikuwa zamani. Zamani alikuwa miongoni mwa watu maarufu sana.
Katika wale mademu watano wa mjini wale, na mwenyewe alikuwa anaamsha.
Hivyo yani.
Umeona bwana, alikuwa anaamsha.
But anyway, kuna kupanda na kushuka, right?
Na kuna kushuka na kushuka hadi mwisho.
So kitu gani kinaendelea kwenye maisha yake? Nimeona hii picha mahali nikasema ni vipi, ni movie au ni nini?
Yule sasa yule mume wake yule ambaye alikuwa nini, unajua yeye alivyoachana ikawa kama kuna mshikaji fulani kidogodogo anakomesha nacho nini.
Ana take care.
Mume wake kapiga mtama, ule taga mtama kwa watoto. Kakamata chuma kingine juzi unaambiwa hapo ndoa rasmi.
Ai, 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 ai. Ndio hicho kitu hapa nakiona.
Hicho hapo chuma kama cheupe hicho.
Nimeonaona hizi picha nikasema
Sasa ndio hivyo tuna Jack ana lake bwana.
kawaida bana, Jackie mzuri wewe.
Mzuri lakini ndio hivyo.
Jackie bado anadai sana, ana madeni mengi sana, kwa hiyo hana tatizo lolote yani.
Kweli mzuri. Unajua uzuri muda mwingine unajua cha msingi sio uzuri.
Vipi?
Unajua
Shilole si huyu hapo kaachana na Nuhu, mbona kaolewa? Au hujui kwamba Shilole kaolewa? Au unajidai kama hujui ufahamu?
Ila alolala na bibi harusi wiki moja kabla harusi na wala sio bwana harusi, bado mnanishauri harusi.
Bado mnanishauri harusi? Mimi bado nipo nipo.
Mimi wewe nipo sana. Mambo ni afu unajua umeniambia ile kwenye birthday hall pale bwana. Sasa Zu alikuwepo na Brown alikuwepo na Barnabas ndiye alikuwa anaimba kidogo. Barnabas akanaipiga ile nyimbo live ile ya nini mapenzi jeneza.
Ile nyimbo ambayo alimwimbia.
Kaimba kaimba katikati demu kainuka kajikata.
Kaondoka.
Hiyo nataka nisahau, si nataka nisahau vipi jamani, Afrika Mashariki wasisikie.
Subiri. Kwa hiyo Barnaba alikuwa kwenye birthday ya Wolper.
Alikuwepo.
Akata naimba ile nyimbo ya Mapenzi Jeneza, ex wake yule Zu na ule Brown ule handsome boy wake.
Mapenzi jeneza. Zu. Alikuwepo na ule Brown.
Kwa hiyo baby mama akaona kama vile anaimbua yeye pale yani.
Kaisikiliza imefika katikati kajikata. Hasa kashikaji naye kalipoa wako.
Sasa lazima katubu. Sasa utasema nini? Hata ingekuwa ni wewe Bill.
Sema angalia bure bana, maana unamuona muimbio unamuona hapo, afu yuko na mtu. Afu kakaangu alikuwa single mwenyewe, hajazingatia dress code vile vile naye.
Kweli kweli. Mbona
Bana.
Bwana Jack Pence zile jumbe, afu mshikaji wake bila faster washikaji sana unajua walikuwa.
Na ukishakuwa mshikaji wa Bella Faster,
Inabidi uwe faster kidogo.
lazima uwe faster sana. Mambo yako yanaenda faster faster sana.
Uko faster nini?
Hata kama ni mambo ambayo yanaweza kaenda slow, yanaenda faster.
Hivyo.
But anyway, yeah man, that's how it is, yo.
Story ambayo kila mtu anaijua, walishaachanaga na Luteni Kalama, walivyoachanaga Luteni Kalama kaoa, naye alivyooa mwanamke akagombana naye, alafu kuna ile baada ya kugombana naye wiki kama kadhaa wakajiiba wote tu, ile kama wiki mbili fulani hivi walikuwa wanajiiba Bella na Kalama.
Ehe.
Ikapita Kalama sio akarudi kule kwa mchizi kwa yule baby nini. Sasa hivi bwana Bella naye na kibendi naye cha mchizi tu, sio maarufu.
Kibendi cha nani?
Ila sasa nikakutana nikamuuliza bwana, naona kibendi bwana, nikamwambia naona Kalama kafanya balaa nini?
Eh. Eh.
Ah, wapi Kalama hawezi, Kalama kashinda kunitia mimba, mimi nimepata mtu ndo kanitia kibendi. Kalama hana uwezo kunitia mimba.
Muongo.
Eh, nikamwambia bwana first time mbona hivyo bwana?
Ah, bwana.
Mbona kama sizitaki mbichi hizi? Au ya mume wa mtu kwanza, maana mkawiage ni wadada mjini. Wadada mjini mbona kuzaa na wanaume za watu bwana? Na.
Ah, anyway, so Bella ana ujauzito, si ndio?
Ana kibendi bwana.
So ni Bella wa Scorpion Girls yo. Bella Fasta ni mshikaji wake sana Baby Mada. Muone bana.
Machizi sana. Sema bwana, kuna mtu nao bado naifuatilia. Kwa nini ambao anajiita Mama Kendi yule anamuita Baba Kendi? Mimi na timu yangu tumeingia kazini. Tujue bwana 254 na 255 wataka kuna tayari kuna balaa lishafanyika au vipi bwana?
Wanataka kumtoa mtoto pale. Kolabo yao nataka kuzaa tuzo.
Naifuatilia.
Okay.
Muda sio mrefu nitawajulisha bwana wana Afrika Mashariki hapo bwana, watu wangu wa Kampala, Nairobi, muona bwana, Mwanza, Arusha, Tanga, Dodoma, Morogoro. Balaa sana bwana.
Bill Sepenga kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV na East Africa Radio. Unaweza kumfuatilia right now is on Instagram kupitia @bill_sepenga.
Yeah. Sepenga.
Popote pale ulipo right now unaifuatilia show.